Maishani unaweza amka ukiwa umepanga mambo yako, vile ambavyo siku itakuwa, vile ambavyo utakuwa utaishi, vile ile nyumba ambayo utajenga, yale maisha ambayo utaishi. Lakini kumbuka ya kwamba wewe unapanga, lakini naye Mungu ako na mipango yake. Mungu ako na mipango yake. Na Mungu anatuwazia mema hata kuliko vile ambavyo sisi wenyewe tunajiwazia. Kumbuka vile alimwambia Yeremia ya kwamba yeye Mungu ako na mawazo mazuri, mawazo mazuri katika maisha yetu. Mungu ako na mawazo ya kutufanikisha. Huenda saa zingine wewe kama mwanadamu, mambo inapokuwa magumu, unaanza kujiwazia vibaya. Lakini hakuna siku, hata sekunde, hata lisaa ambayo Mungu atakuwazia mabaya. Kila wakati Mungu anakuwazia mema. Kwa hivyo unaweza kuwa umepanga mambo katika maisha yako, lakini ya kwamba naye Mungu ako na mipango yake. Na mara mingi unapatanga ya kwamba mipango ya Mungu katika maisha ya mwanadamu ni tofauti na mipango ya huyo mwanadamu. Because unapata mwanadamu vile ambavyo anapanga, saa zingine huwa inakuwa na kasoro, lakini vile ambavyo Mungu anapanga juu ya maisha yetu haiwezi kuwa na kasoro. Mtazamaji wangu, usiwe kama yule tajiri mpumbavu. Yeye alivuna mazao, akasahau ya kwamba yule ambaye amemwezesha akavuna yale mazao. Akasahau ya kwamba katika ile kijiji kuna watu ambao hawajiwezi, kuna maskini. Na ya kwamba akajinenea moyoni mwake ya kwamba atajenga, atavunja ile ghala ambayo alikuwa nayo ndogo, ajenge kubwa store ya kuweka ile mazao. Lakini hakujua ni mawazo yapi ambayo Mungu anamwazia, ni mipango ipi ambayo Mungu amepanga katika maisha yake. Na ndiposa alipoenda kulala, Roho wa Bwana akamnenea akamwambia, imefika wakati ninataka roho yako, moyo wako. So inamaanisha atakufa, ataacha zile vitu ambazo alikuwa amepanga, sijui nini na nini. Naongea na wewe ambao unanitazama, ni vipi, ni lini umewahi Mungu katika ile mipango ambayo unapanga, ama wewe unapanga tu? Wakati ambapo unapanga kitu, ambia Mungu, wacha mapenzi yako ikaweze kutimia. Mungu saa zingine anakuwa na jealousy, anasema tusiwe na miungu mingine, na anasema yeye Mungu ni Mungu wa wivu. So wakati ambapo unapanga kitu pasipo kumhusisha Mungu, kikifanikiwa, utamwabudu nani? Utamtukuza nani? Na ndiposa Mungu anaangalia wakati ambapo tunapanga mambo yetu pasipo kumhusisha yeye, unapata ya kwamba ndiposa akamuondoa yule tajiri mpumbavu. Na hata wakati ambapo unapanga, kumbuka kuna shetani, kuna mipango naye ibilisi anapanga juu ya maisha yako. Kwa hivyo ni vyema tupigane na ile mipango miovu, maanake ibilisi hana mawazo mazuri na wewe ama na mimi. So wakati ambapo unapanga mipango yako, kitu ya kwanza muhusishe Mungu, sema mapenzi ya Mungu nitafanya kitu fulani. Then ukishasema hivyo, kabla ufanye kitu, muombe Mungu, ambia Mungu niwezeshe. Then enda nena kinyume na mipango miovu ya ibilisi katika maisha yako. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Lakini usipomhusisha Mungu katika yale mawazo ambayo unajiwazia juu ya maisha yako, utapata ya kwamba mambo yote ambayo umepanga itaenda mrama. So please, wacha tumuhusishe Mungu kwa kila jambo. Wacha tuambie Mungu, wacha mapenzi yako itimie juu ya maisha yetu. Naye Bwana atatuinua. Shalom.